Lakini nikagundua kwamba wapo wahubiri wenzangu wengi. Unajua muimbaji ni mhubiri, eh? Mtu anaweza akafunguliwa kabisa kupitia kusikia uimbaji. Kwa sababu muimbaji haimbi maneno yake, anaimba neno la Mungu. Kwa hiyo ni mhubiri mwenzangu, nawapenda, ninawaheshimu. Kwa hiyo sasa niombe tu kwamba tutulie, sitatumia muda mwingi sana, nitajitahidi kwenda haraka haraka. Leo nashuhudia, sifundishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe tu kwamba uwe na utulivu, mtumishi wa Mungu. Nataka kuuliza swali moja kabla sijaendelea na ushuhuda. Hivi ikitokea sasa hivi, sasa hivi ninavyosema, hebu sema sasa hivi, hebu sema sasa hivi, likatoka tangazo kwamba unatakiwa kufa. Yaani sasa jisemee mwenyewe binafsi. Likatoka tangazo kwamba sasa hivi baada ya dakika 10 utakufa. Ungefanya nini? Hebu fanya hivi. Punga mkono hewani hivi. Yaani likatokea tangazo sasa hivi kwamba wewe fulani unatakiwa kufa baada ya dakika 10. Alafu ukapewa na masharti. Tuachane na masharti sasa. Bahati nzuri ni kwamba wewe umesikia neno la Mungu kwamba ukifa utaenda jehanamu, si ndio? Sasa limetokea hilo tangazo na unajua kabisa una dhambi. Umesikia kabisa nikifanya hiki ni makosa. Sasa hebu niambie, chagua ungefanya nini? Na hakuna namna ya kwamba utaokokaje. Yaani sharti ufe, si ndio? Hebu niambie, kweli kabisa ungekuwa mzito kutubu? Yaani hata kama ungeambiwa uje utangaze mbele za watu, mimi nilizini, mimi niliroga, ungeenda ukafanyeje? Ungeenda kutubu, si ndio? Na ungeeleza kwa sababu unajua kabisa safari yangu inaishia hapa, hakuna maana. Unajua nikwambie kitu kimoja. Tunatakiwa kuishi kama unakufa baada ya dakika 10 zijazo. Hebu mwambie mwenzako, unatakiwa kuishi kama unakufa dakika 10 zijazo.
Unatakiwa kuishi kama vile utakufa baada ya dakika 10 zijazo.
Haleluya. Niseme kama jirani zetu. Kabla sijaendelea, niseme kwamba ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake ambaye amenifanya hata sasa bado nimeokoka. Muulize mwenzako, bado umeokoka hata dakika hizi? Yesu akarudi dakika hizi, je, bado umeokoka?
Je, bado umeokoka hata Yesu akirudi?
Jamani, simuulizane, mnaogopana.
Je, bado umeokoka jirani?
Amekwambiaje? Mwingine amesema bado. Bora huyo mkweli. Hongera sana wewe uliyesema ukweli. Huo ni ukweli. Si ndio? Moyo wa mtu anayejua siri ni mwenye moyo wake. Wewe huwezi kujua wokovu wa mtu, huwezi kujua maisha ya mtu, huwezi kujua siri ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani siwe na maneno mengi, nimeahidi naenda haraka haraka, ngoja nijaribu kwenda haraka haraka ili kila mmoja upate ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitazungumza ushuhuda unaosema ijue siri ya mbinguni. Nitakwenda taratibu kabisa. Ujumbe huu nilipewa mwaka 2013. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2013. Kipindi kile nilikuwa mjamzito mtoto wangu wa kwanza. Hata ukiangalia kwenye video hii, maana baada ya kutoka tu kwenye hayo maono, kuna mtu mmoja alijitokeza akasema ufunuo huu ni lazima niuchukue. Mbaba mmoja au niseme mkaka mmoja, kwa sasa alishafariki. Huwa roho inaniuma sana ninapomkumbuka. Ni video yangu ya kwanza au DVD yangu ya kwanza kurekodiwa, kwa sababu nilianza kuchukuliwa toka mwaka 2011. Lakini akaja akatokea huyo mtu akapatana na baba yangu aliyekuwa akinilea, Wakaichukua hii video. Na ukiniona utaniona nikiwa bado mdogo dogo, lakini nilikuwa mjamzito kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nakumbuka ilikuwa ni huo mwaka. Kumbuka hiyo siku ilikuwa ni asubuhi tukiwa katika maombi. Tulikuwaga na maombi ya kila siku saa 10 alfajiri mpaka saa 12 watu wanaweza kwenda kazini, wanaweza kujiandaa na mambo mengine. Nakumbuka hiyo siku tulikuwa katika maombi. Mara nyingi sana kila maombi tulipokuwa tukianza, tulikuwa tukianza na toba. Nakumbuka muda ule tulikuwa tumetoka kwenye eneo la toba, yani utakaso. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara tuliingia katika hali ya kumshukuru Mungu kabla hujaendelea na maombi. Wakati tunashukuru, mimi kufumba na kufumbua nilijikuta kwamba upako umeshuka, au naweza nikasema nilihisi nguvu ya Mungu ikinifunika. Na mara nilishangaa sana, chumba chote niliona kila mtu alikuwa akilia kivyake akigaragara. Na mara nilishuhudia kwenye kile chumba, niliona kwamba mbingu zimefunguka na walishuka malaika kundi kubwa sana sana, na kwenye kile chumba walijaa. Niliyekuwa nikiona hayo maono ni mimi, ila sijui kama kuna mwingine aliona, ila mimi ndio niliona hivyo. Wakati naendelea kulia sana, maana ndani yangu nilihisi uwepo wa Mungu, nilihisi furaha kubwa sana. Wakati nikiendelea kumshukuru Mungu huku nikipiga makelele sana, niliona lile jeshi kubwa lilitoka sehemu za wenzangu wote, kwa sababu nilikuwa nimelala chini, nikaona lile jeshi lote limenizunguka, nikawa wamenitenga na wenzangu. Wakati lile tendo likiendelea, niliona mwanga umeshuka kutoka juu. Ulishuka pale kama mwamvuli. Huo mwanga ulitufunika mimi na malaika. Kufumba na kufumbua, nilimuona Kristo alikuwa amesimama mbele yangu. Naye siku hiyo alikuwa na utukufu wa ajabu, sikuwahi kuona utukufu kama huo, na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Waliowahi kuwa wanafuatilia shuhuda zangu, nilisema ni zaidi ya mara 7 Kristo alikuwa akinichukua, vazi langu lilikuwa likionekana lina madoadoa meusi, na aliniambia kila wakati kwamba unapaswa kujitakasa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipomuona alitoa amri. Nilisikia maneno haya kwa lugha yangu ya kwamba mvueni hilo vazi. Na mara walitokea wale malaika wawili wakatoka katikati ya kundi, walinisogelea, mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wa kulia. Walinishika huku na huku. Kufumba na kufumbua, niliona nimenyanyuka, na kisha nikaona huu mwili wangu umeanguka kama gamba jeusi sana. Ni mfano wa mti, nitolee mfano wa mti gani? Mfano wa mti, labda niseme sijui mti gani ambao miti kwa mfano miombo au mtundu, sijui niseme hivyo, watu wa huku wanaelewa. Miti ambayo unaweza ukatoa gamba lake na mti ukabaki. Sasa nilishuhudia hivyo. Kiukweli ni kwamba sikuweza kuufurahia huu mwili wangu namna ulivyokuwa. Ulikuwa unaonekana kama ni mti uliokauka, japo ni sura yangu hii hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishangaa kuona kwamba nilikuwa na mwili mzuri sana, lakini nilishangaa kwenye kichwa changu niligundua kwamba nilikuwa na nywele ndefu sana, mfano wake siwezi kuuelezea. Lakini cha ajabu, wakati Kristo anatoa amri, nilikuwa nikitazama hivi, nilikuwa ule utukufu ulikuwa unang'aa kama jua. Na mara alipiga hatua kunisogelea. Wakati ananisogelea, nilishuhudia ule utukufu unaenda unapungua. Alipofika karibu na mimi, alinigusa katika utosi wangu wa kichwa, naye alinishika mkono wake wa kuume. Alikuwa mbele yangu hatua kama moja na mimi nyuma yake, huku amenishika. Na mara niliona wale malaika wametangulia mbele, wamekaa huku na huku, ni kama wanamwimbia bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka walikuwa wanaimba kwa lugha nisiyoijua, lakini kwenye akili yangu na kwenye tafsiri yangu nilikuwa nayaelewa maneno. Nakumbuka mpaka leo walikuwa wakisema wanamwimbia Kristo, unastahili wewe utukufu juu mbinguni na duniani. Walikuwa wakitaja hivyo. Nilishangaa wakati amenishika mkono, niliona kama tunatembea katika njia yenye mpando. Bwana Yesu asifiwe. Na huo mpando ulikuwa ni mkali, siwezi kuuelezea. Lakini mara nilihisi kwamba hali ya hewa imebadilika, haifanani hata kidogo na ya huku duniani. Kiukweli ni kwamba nikwambie mtumishi wa Mungu, nilishangaa, nilipata amani kutoka ndani, nilijikuta ni mtu mwenye furaha tofauti na huku duniani. Nikwambie ukweli, duniani tunaishi, naweza ukawa na furaha dakika 10, dakika 10 ukawa huna furaha sawasawa na matukio au sawasawa na jambo unaloliishi kwa wakati fulani. Lakini muda ule nilihisi ni furaha ya ajabu, sijawahi kuiona. Na mara ile hali ya hewa ilipobadilika, nilianza kusikia wamebadilisha kuimba. Wale malaika walikuwa wakisema unastahili utukufu mbinguni, hawakutaja tena duniani. Nilishangaa mara kufumba na kufumbua, niliona kwamba mbele yangu niliona ni kama mji mzuri wenye kupendeza sana. Mara nilishangaa tuliingia kwenye barabara nzuri. Hiyo barabara nakwambia hivi mtumishi wa Mungu, kuna rangi 12 niliziona, na hayo yote yalikuwa ni madini ya thamani ambayo mimi sijawahi kuyaona huku duniani. Sijawahi kuyaona. Na hiyo barabara ilikuwa ni kama ya kioo. Na pembeni mwa barabara mkono wangu wa kushoto nilikuwa nikitazama ni kama kioo kinachotembea. Baadaye niligundua kwamba yale yalikuwa ni maji yanayotiririka kutoka kule. Ukitazama hivi unajiona sura yako, na hayo maji ni meupe. Huo weupe sijawahi kuuona huku duniani, kamwe sijawahi. Ila ninatamani siku moja nitamuona Bwana, na hayo maisha nitakwenda kuyaishi siku moja. Natamani sana siku moja nitauona, mara baada ya kumaliza hii kazi aliyonipa, mara baada ya kumaliza hii misheni ambayo Bwana amenipa yenye maumivu na kulia na kuchoka. Ipo siku nitaimaliza na nitatangaza kazi nimeimaliza, imani nimeilinda. Natamani kila mmoja atamani ndani yake kwa namna hiyo, kama mimi ninavyotamani ninayekushuhudia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona kulikuwa na mitaa kama mitaa ni mfano wa huku duniani. Kwa mfano unapofika kwetu huko Dodoma kuna mitaa na mitaa, na nyumba mara nyingi zimepangiliwa sawasawa na mitaa. Niliona hivyo. Kulikuwa na barabara ndogo, kulikuwa na barabara hivyo na mitaa tofauti tofauti. Nilishangaa sana mara nilivyokuwa nikiendelea kuona, lakini niliona ule mji ni mji ambao bado unajengwa. Niliona nyumba za samani, sikuona udongo na sijui udongo uko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara tuliendelea na safari, malaika wale wakiimba kwa furaha na kucheza. Walikuwa wanacheza kama watu ambao sijui nikuelezeje mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara mbele yangu niliona jengo kubwa sana ambalo kiukweli ni kwamba halina mwisho. Siwezi kukuelezea mwisho wake na wala siwezi kukuambia niliona mwisho. Sikuona mwisho wake juu wala sikuona mwisho wake kwa upana pande zote. Lakini cha ajabu, tulipokaribia katika lile lango, Kristo aligeuka akanitazama kwa upendo na kwa sijui nikuelezeje. Macho yake yakikutazama unahisi kupendwa kuliko unavyofikiri. Alitoka mbele yangu, alitoka kwenye mikono yangu, na siwezi kukuelezea kwenye mikono yangu alitoka vipi. Alitoka kwa uwezo ambao siwezi kuuelezea. Aliponiachia tu, utukufu ulikuwa ni mkubwa sana, na nilishangaa wale malaika walisimama wawili upande wa kushoto na wawili na wawili upande wa kulia. Na mara wale wengine lango lilifunguka, waliingia na mfalume Kristo, mimi namuita ni mfalume. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliingia kwenye lile jengo, na mara nilisikia sauti kutoka ndani ikisema apewe macho ya kuona. Kufumba na kufumbua, kiukweli ni kwamba macho yangu yaliona kuliko kawaida. Niliona ndani kwamba kulikuwa na kiti, hicho kiti chenye kung'aa zaidi ya mng'ao wa jua, hakitazamiki, lakini niliona sura ya Yesu Kristo. Alikuwa amevaa mavazi ya zambarau na kwenye kichwa chake alikuwa na crown inayowaka sana sana. Na mara nikashangaa majeshi kwa majeshi walizunguka, yalipita majeshi 12. Jeshi la kwanza lilipita, nikawa napewa tafsiri, hili ni jeshi la namna gani? Makerubi wamepita, na walipokuwa wakipita walizunguka mara 12. Likaja jeshi lingine wakazunguka mara 12. Nilishangaa, na mili yao sikuiona, sikuona mwili ukoje, sijui, kwa sababu walikuwa na mavazi marefu yanayofunika mpaka chini, na mikono yao hata viganja vyao usingeweza kuviona, kwa sababu nakumbuka kuna jeshi moja lilipita, ilikuwa limevaa mfano wa wanajeshi, nikaambiwa hilo ni jeshi la vita ambao wakiongozwa na malaika Mikaeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitataja makundi yote. Mara baada ya muda kufumba na kufumbua, nikashangaa kwamba wakati wana tendo linaendelea la kuzunguka wale malaika, nikashangaa mimi nimesujudia bila kuambiwa. Ni kama kuna nguvu inayokuongoza kufanya kitu hata hujui, hujapewa somo wala hujafundishwa. Na wale malaika niliwaona wamesujudia kama mimi nilivyokuwa nimesujudia. Na mara baada ya muda nilimuona Kristo akitoka katika lango, alisogea. Wakati anasogea kwenye ukingo wa lango lile, nilimuona utukufu unapungua, unapungua mpaka alipokuja kunikaribia, alikuwa na utukufu ambao angeweza kunikaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara kufumba na kufumbua, niliona wale malaika, sijui walitokaje karibu na mimi, na Kristo alitoka nje ya lango, alinigusa katika utosi wangu wa kichwa, akaniambia, nataka kukufunulia tena siri nyingine. Alisema neno moja tu, alinishika mkono. Mara kufumba na kufumbua, nilishangaa ni kwamba nikaanza kuhisi ile raha, ile amani ambayo nilikuwa nayo, ile furaha, ule upendo, yani na kila kitu kizuri, nikaanza kuhisi kuanzia huku ndani kwamba hakipo. Yani ni kama napelekwa sehemu ambayo ni mbaya, nahisi ubaya. Haleluya. Lakini nilishangaa, nikaja nikagundua kwamba tumetoka katika ule mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimuuliza swali kabla nilipohisi kilo hicho kitu, nikamwambia, Bwana, mbona nahisi uharibifu? Akaniambia, twende utaona, maana nimekuchagua ukawaeleze ndugu zako. Na mara baada ya hapo nilishangaa kwamba mazingira hayo hayakuwa mazuri nilivyokuwa ninaona. Maana nilihisi kama tunashuka mtelemko mkali, siwezi kuelezea, ni kama tunashuka katika shimo lisilo na mwisho. Nilihisi hivyo. Na mara baadaye nilikuja kugundua tayari miguu yangu ilikuwa imenyanyuliwa juu, sikuwa na kanyaga chini, miguu yangu ilikuwa juu, nilikuwa nikitembea juu, lakini miguu ya Kristo peke yake ndio iliyokuwa ikikanyaga chini. Na mara nilianza kuhisi joto la ajabu sana. Kristo nakumbuka alinitazama, aligeuka, akaniambia, utukufu wangu ukufunike, usije ukazulika kwa moto huu, kwa kuwa wewe bado ni mwanadamu. Aliniambia hivyo, bado ni mwanadamu, bado ni mwanadamu. Niliona ule utukufu wake uliongezeka maradufu zaidi. Nilijikuta nimefunikwa, ule utukufu umenifunika kuanzia juu, na huo utukufu ulikuwa ukitoka katika mwili wake yeye Yesu Kristo, na ulikuwa kama miale ya jua. Ulinifunika, nikajikuta kwamba niko ndani. Kwa hiyo sikusikia tena chochote chenye kunidhuru, sikusikia tena chochote chenye kuumiza mwili wangu. Haleluya. Lakini mara kwa mbali sana nilianza kuona ni kama moshi wa moto ambao ni kama eneo fulani labda imetokea watu wanateketeza takataka nyingi za kila aina. Moshi wake ulikuwa ukitoka moshi mzito sana. Lakini kufumba na kufumbua niliona tumeukaribia ule moshi. Haleluya. Na mara nilisikia Kelele ambazo zilikuwa zikiumiza masikio yangu. Siwezi kueleza, mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nikihisi ni moyo wangu ndio unaoumia zile kelele. Kiukweli ni kwamba nilisikia lugha zote, lugha zote duniani. Kuna zingine mimi sijawahi kuzisikia, nilizisikia lakini nikawa sijui tafsiri yake. Lakini bila kusahau mimi ni Msukuma, nilisikia watu wakilia kwa lugha ya kwao, Kisukuma. Anasema hivi, neyo. Hebu sema neyo. Neyo nali na damani ledu.
Neyo nalina damani nebu.
Sema tu mimi sasa ni siku hizi Kisukuma kinanipotea kidogo, naona nashindwa kukiongea chenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisikia hizo lugha, nilisikia lugha zote za Tanzania, nilisikia lugha zote. Watu, hizo kelele ni kelele zenye kuumiza moyo kuliko unavyofikiri. Nilianza kuhisi maumivu sana kwenye moyo wangu. Tulikaribia kwenye lile lango. Nakumbuka watumishi wa Mungu, niliona lilikuwa ni kama geti la huku, mfano wa huku duniani. Lakini niliona lile geti tulipokaribia, niligundua kwamba lilikuwa limeandikwa kwa wino wa damu, ni damu mbichi inayotiririka. Niliona vile. Lakini yale maandishi hata leo ukiniuliza yaliandikwa kwa lugha gani sijui, kwa maana sikupewa tafsiri ya yale maandishi yalikuwa yanamaanisha nini. Lakini tulipokaribia, Kristo nakumbuka alinyosha mkono wake wa kuume, na aliponyosha mkono wake wa kiume, nakumbuka kwamba katika mkono wake alichomwa msumari, aligongomelewa msumari. Niliona kwenye mkono wake kunatoka kitu kama cheche ambazo zilienda kugusa, ni mbali, haikuwa karibu, zilitoka kama cheche, halafu zile cheche zilienda kufungua lile geti, lile geti lilifunguka. Kiukweli ni kwamba inatisha, inatisha. Nikamsikia anasema, upewe macho uone. Nilishangaa sana. Nilianza kujizuia kutazama. Mle ndani mimi sikuona kitu kwa mbali, lakini zile kelele zilikuwa zinaniumiza. Natamani nisitazame, lakini bado macho yangu yalikuwa yanalazimika nitazame. Ni nguvu inayonilazimisha. Mara kufumba na kufumbua, niliona kutoka mbali kwenye moto, katikati ya ule moto kuna mtu anasogea. Katika kutazama kwangu niligundua alikuwa ni mwanadamu, mwanadamu kabisa, mwenye sura kama yangu hivi hivi unavyoniona. Lakini nikashangaa, nikasikia Kristo ananiambia tazama vizuri. Alipotoka amekaribia ukingo wa ule moto, sio nje ya moto, ukingo wa ule moto. Nilishangaa, nilimtazama nikagundua ni binamu yangu. Binamu yangu nakumbuka hata sasa, ni mtoto wa shangazi yangu. Alifariki mimi nikiwa mdogo sana, labda naweza nikasema nasoma darasa la kwanza, kitu kama hicho. Yeye alifariki. Kwa hiyo nilikuwa namkumbuka kwa sababu alikuwa ni watu ambao tulikuwa tunaishi nao sana. Ni mtu ambaye alikuwa na upendo wa ajabu, mpaka leo nakumbuka namna alivyokuwa anaishi na sisi, huyo binamu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisikia maumivu kutoka ndani ya moyo wangu na nilishangaa. Binamu yangu alikuwa anapiga kelele kwa lugha ya kwetu, namsikia ni kama anajuta kwa nini alizaliwa, anajuta kwa nini yuko kule na kwa nini hakujua njia salama mapema. Niliumia sana kwenye moyo wangu, nilipiga kelele kwa uchungu, nililia sana. Alafu Kristo akaniambia, usifikiri nimekuleta kukutesa, nakupenda na ninawapenda watu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nilishangaa kumtazama kwenye mwili wake, alikuwa uchi wa mnyama kabisa. Na nikwambie kitu kama hiki, kama ukifa na nywele kama hizi zangu zina urefu labda kama zangu, ukafa una nywele labda fupi, kuzimu utaonekana vile vile. Taswira uliyokufa nayo hiyo hiyo ndio utaonekana nayo. Na ndio maana hata siku ya kufufuliwa utakuja kufufuliwa na taswira uliyokufa nayo. Hebu fanya hivi. Nikashangaa nikamwona vile, lakini alikuwa uchi wa mnyama. Nilimwonea huruma binamu yangu.
Nilimuona hata yeye ni kama alikuwa anajaribu kupambana ajiokoe, lakini kitu hicho hakikuwezekana. Hata mimi nilitamani nifanye nini nimuokoe ndugu yangu, lakini sikuwa na huo uwezo. Cha ajabu niliona ni kitu cha ajabu, machozi aliyokuwa akilia yalikuwa yanatoka damu, lakini mwili wake kulikuwa na funza wa aina kama 6 waliokuwa wakitoka kwenye mwili wake. Yaani funza anaingilia hapa, anatoka, anatobolea tena hapa, wanazunguka. Ni funza warefu, urefu wake siwezi kukueleza mpendwa. Naweza nikakutajia nusu ya wadudu niliowaona. Niliona, sikuona mdudu mweupe hata huyu. Niliona wadudu weusi, niliona wekundu, niliona wa blue, niliona wa kijani, niliona wa kijivu. Nilishangaa sana. Na hao wadudu sijawahi kuwaona huku duniani. Walikuwa wakitoboa mwili, wanatoka, alafu wanaingia, wanaingia tena, anatokezea hapa, anaingia hivi. Huyo mtu akiendelea kulia. Nilishangaa sana. Nilihisi kama hayo maumivu yangempelekea kufa tena. Wakati nikiwa nawaza kwamba huyu mtu labda atakufa, yani akili yangu hainipi kuelewa, sielewi. Bwana alinijibu kwa upole kabisa, alikwisha kumaliza safari yake na sasa yuko kwa ajili ya kusubiri hukumu ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo Bwana aliponiambia, akaniambia, sikiliza Esther, mwanadamu nenda kawaambie mwanadamu yeyote ukizaliwa tu huwezi kukwepa jehanamu na huwezi kukwepa mbinguni. Yaani hizi njia mbili huwezi kuzikwepa. Utachagua wewe mwenyewe uende wapi. Madamu ulizaliwa, haijalishi ya kwamba labda hukusikia neno, uwe umesikia. Alinipa katika kitabu cha Walawi. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Walawi, nisikilize vizuri kwa sababu nilijaribu kujitetea. Mimi ndugu zangu wengi hawakuwa wameokoka kabisa kwa wakati ule. Nilikumbuka ndugu zangu aliponiambia nenda kawaambie ndugu zako, nikakumbuka. Akaniambia hivi, uwe unajua uwe unaijua sheria au huijui, sheria ikija utahukumiwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu watahukumiwa wawe wanajua au hawajui, kwa sababu kama ulizaliwa sharti kufa, utakufa tu, na hiyo ni ndio njia pekee ya kukupeleka mbinguni au kukupeleka motoni. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa ananieleza yale maneno nikashangaa sana. Akaniambia hivi, utaona tena. Wakati nashangaa, nasikilizia maumivu, niliona ule moto uliongeza kasi, naye alimezwa kimiujiza. Huwezi, yani siwezi kukuelezea alimezwaje tena, sijui. Nilimuona wakati anakuja, lakini wakati wa kumezwa sijui moto ule ulimmeza vipi. Bwana alikuwa ni kama anatoa amri, kitu gani nione na kitu gani sitakiwi kuona. Nikashangaa tena mara baada ya yule kuchukuliwa, nilimuona mtu mmoja akitoka katika huo moto. Nakumbuka nilipoiona sura nilitetemeka. Nakwambia ukweli, mtumishi wa Mungu, nilitetemeka. Nilitetemeka. Jamani, nitapiga kelele Tanzania watu wajue kwamba kuna mbingu na kuna jehanamu. Haleluya. Haleluya. Nilishangaa. Nilimuona mtu mmoja aliposogea, alikuwa ni mkuu wa nchi hii, nchi ya Tanzania. Mimi wakati mpaka nasoma, alikufaga mwaka ule nikiwa nasoma sijui darasa la 6 ndo alikufaga. Nakumbuka kitu kama hicho. Sikuwa nimewahi kumuona kwa sura, lakini nilikuwa namuona tu kwenye nanili, kwenye vitabu na kwenye picha, lakini pia tulikuwa tukisoma historia yake. Kwenye maisha yangu nikakumbuka kwamba nilishasoma historia yake kwamba ni miongoni mwa watu ambao alifanya mema, aliifanyia mema hii nchi ya Tanzania. Lakini amefanyia mema hata nchi jirani za Tanzania. Ndiye mtu aliyesababisha kuleta ukombozi. Ndiye mtu aliyesababisha kufukuza watu waliokuwa wakitunyanyasa na kutufanya kuwa watumwa. Huyo mtu nilipomuona nilitetemeka. Nilimuuliza maswali mengi. Kiukweli eneo hilo sikuweza kujizuia.
Nikamuuliza, Bwana, unamaanisha nini? Mbona huyu mtu mimi nimesikia habari zake? Mbona huyu mtu alikuwa akitenda mema? Mbona huyu mtu ni mzuri? Nilijaribu kuuliza hivyo. Aliniambia hivi, sikiliza Esther, hekima ya mwanadamu sio sababu ya kwenda mbinguni. Akaniambia hivi, akanipa kitabu hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 11 mpaka 21. Naomba unisaidie kusoma.
Yohana sura 3
Ndiyo.
kuanzia mstari
Wa 16 hadi 21.
tunasoma.
Ndiyo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Nisikilize kwanza. Akaniambia hivi, sikiliza Esther, niliyechaguliwa kuleta uzima ni mimi peke yangu, na mimi peke yangu ndiye njia ya kweli na uzima. Nje ya hapo hakuna kinachoweza mtu kumuunganisha na Mungu. Endelea kusoma.
Amwaminie yeye.
Asipotee. Endelea.
Tunarudia pale 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndiyo. Akaniambia hivi, utaenda taratibu.
Ndiyo.
Akaniambia hivi, nilipokuja duniani sikuja kumhukumu mwanadamu, isipokuwa nilikuja mwanadamu aniamini mimi na kupitia mimi aokolewe. Na ndipo aliponiagiza akaniambia hivi, mwanadamu yoyote ambaye hajafa, hata kama ni mtenda dhambi kiasi gani, kama hajafa na akagundua kurudi kwa Mungu akatubu, pale pale anasamehewa. Sijui unanielewa? Pale pale unasamehewa, pale pale. Mwanadamu yeyote atakapogeuka na kusema mimi nimetenda dhambi leo, na acha kutenda dhambi, nageuka, namtaka Yesu Kristo, na kuanzia leo ninamwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, pale pale ile nguvu ya msalaba inashuka na inamfanya mtu anakuwa kiumbe kipya ndani ya dakika moja, kufumba na kufumbua. Endelea kusoma.
18 inasema, amwaminie yeye hahukumiwi,
Hahukumiwi,
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
amekwisha kuhukumiwa. Sasa nisikilize kidogo hapa. Akaniambia hivi, mtu yoyote asiye na Mungu, mtu yoyote asiye na Kristo katika ulimwengu wa roho anatazamika ni tayari yuko chini ya hukumu. Sijui unanielewa? Tayari uko chini ya hukumu. Lakini unapokiri tu tayari umeikimbia ile hukumu, umepata rehema, yani umepata zamana. Na zamana yetu duniani ni Kristo peke yake. Endelea.
Yes. Kwa sababu asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Jina la Yesu Kristo. Endelea.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Haleluya. Akaniambia mimi ni Mungu mwenye upendo. Hebu fungua Yohana 15 mstari wa 13 na utasoma na wa 10. Yohana 15 mstari wa 13 na mstari wa 10.
Tunasoma
Ndiyo, mstari wa 13.
mstari wa 13 unasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Ndiyo. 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 Wa 10. Nenda wa 10.
Wa 10 unasema, Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia hivi, sikiliza Esther, mimi nilikuja duniani ili niweze kukaa na kila mwanadamu anayeniamini, na ninapokaa naye nitamuongoza katika njia ya kweli na haki. Akaniambia hivi, sasa hivi watu wengi hawakai na mimi, hawatembei na mimi, hawaishi na mimi. Haleluya. Yohana 14 mstari wa 6.
Nasoma 14 mstari wa 6.
Ndio.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia hivi, alinipa agizo, aliniambia niseme na ndugu zangu. Nakumbuka mara baada ya haya mafunuo, Mungu nilimwambia nataka unipe pesa niwatembelee ndugu zangu wote. Nilienda mpaka vijijini huko nikatembea kwa ndugu zangu, na hasa kwa wale watoto wa shangazi yangu ambao ni wadogo zake na yule marehemu. Niliwafuata nikawaeleza wote mmoja baada ya mwingine. Ninamshukuru Mungu hilo. Na mara baada ya hapo aliniambia nipige kelele kwa Waafrika. Upo Mwafrika mwenzangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mara kufumba na kufumbua, Kristo aliniondoa mahali pale. Mimi sijui aliniondoa kwa namna gani. Nilishangaa tu kwamba ameniondoa. Lakini cha ajabu nilikuja kugundua kwamba tuko duniani, yani duniani hapa. Hivyo niliona. Kwa sababu tulikuwa juu ya anga na hii dunia nilikuwa nikiiona yote. Nilishuhudia majengo na watu walikuwa wakiendelea na kazi zao kama kawaida. Niliona wengine wakiwa kwenye magari, wengine wakiwa wanatembea, wengine wanafanya kazi zao, wengine wanaomba, wengine wako kanisani. Hivyo niliona hivyo. Mara mimi nilishangaa nilipokuwa nikiona hii dunia yenye mwanga mzuri, lakini cha ajabu niligundua kwamba hii dunia ni giza nene limefunika. Niliona hivyo na nilishangaa kwamba ninavyoona hii miti ina vijani vibichi, mimi sikuona hivyo kabisa. Niliona ni kama kitu kilichokauka, yani ni mfano wa hivyo vitu ambavyo vimezungushiwa pale kwenye choo, unaona pale hivyo. Nilikuwa nikiona hivyo hii dunia. Haya majani mimi sikuyaona kama ni majani yenye kibichi. Niliyaona ni majani ambayo yalishakauka. Ni kitu ambacho kimechakaa, kimechoka, yani hakipendezi. Nikikitazama hata kutamani kuishi ndani yake sikutamani. Nikashangaa sana. Wakati nashangaa, niliona watu wachache chini ya jua ambao bado wanaishi na Kristo. Nilishangaa sana. Nikaona viumbe wengi kuliko idadi ya wanadamu chini ya jua. Nilimuuliza Bwana, maana yake nini? Akaniuliza, hizi ndizo roho ambazo zimetoka kuzimu, zimemwagwa huku duniani kwa ajili ya kuwashawishi watu waende wapi? Jehanamu. Nilishangaa, nikawaona, nikamuona mtu mmoja alikuwa anatembea, lakini alikuwa amezungukwa na wale viumbe kama viumbe 7. Mwingine nilishangaa, mwingine niliona viumbe 6 wamemzunguka na wako karibu yake. Halafu wote walikuwa wanamcontrol, yani wanaongea naye. Hawakuwa wanaongea naye kwa akili zake, wanaongea naye moyo wa ndani. Ninaona kabisa anawasiliana na wale viumbe, sauti zao zinagonga kwenye moyo, na huo moyo ndo unachagua wakati huu nifanye nini. Nilishangaa, mtu mmoja nilimuona hao viumbe, mmoja alikuwa ni wa uongo, mmoja sijui wa umbea, mmoja anamsukuma kutenda dhambi ya uzinzi, mwingine anamsukuma dhambi akatende dhambi ya utapeli, mwingine anamsukuma kuwa na roho ya chuki, mwingine anamwambia hakuna kusamehe, huyu kakufanyia hivi na hivi, mwingine. Halafu nikashangaa yule mtu ndani yake, yani kile anachowaza yule, anachomueleza yule, yeye ndo anawaza hivyo huku. Chunga sana mawazo mabaya, sio wewe. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Chunga sana chochote unachokisikia huku ndani, kitafakari kimetoka wapi. Niliona vile.
Niliona wengine wanazungukwa na viumbe wengi, yani amezungukwa na wakikuzunguka wale kunakuwa na giza nene. Nikashangaa, niliona watu wachache wachache. Na tena cha ajabu, hao watu niliowaona hawakuwa hata wako kwenye maombi. Kuna watu wengine alikuwa anaomba, nikaona anaomba kweli, anaomba kweli mpaka jasho limemtoka, lakini viumbe 8 wako juu yake. Na ndio maana chunga, mtumishi wa Mungu, unapokuwa uko kwenye maombi, nisikilize kwa makini. Wakati mwingine ukiwa kwenye maombi ndo unakumbuka ulivyoumizwa. Sijui unanielewa? Ukiwa kwenye maombi unakumbuka wakati mwingine mume wako hujampikia chakula. Ni mawazo mazuri, lakini kwa nini hukujiandaa ili shetani umshinde? Mwingine anawaza, yani ndio maana watu wengi hawana utulivu wa maombi. Akaniambia ndio maana watu wengi hawapokei majibu. Maana yake sio Mungu unayemuomba, ni hawa ambao wamekuzunguka. Hao ndo wanaokuongoza, hao ndo wanaokufanyia chochote ambacho unakisikia ndani yako kukiwaza. Unashangaa mtu yuko kwenye maombi, labda anaombea Mungu, nataka mwaka huu nivune sana, lakini huku ndani unawaza mengine kabisa, ni tofauti na kile unachokisema. Ujue kwamba sio wewe, ni wale viumbe waliomwakwa kwa ajili ya kumkosesha mwanadamu, kwa ajili ya kumfanya mwanadamu Yesu asiwe na nafasi ndani ya maisha yake. Nikaona vile, lakini nikashangaa mtu mmoja alikuwa anatembea na watu wengine wengi. Nikaona kwenye utosi wa kichwa, hapa kulikuwa na kitu kinachong'aa kimechomoza kama mwanga, kama moto, moto mwekundu. Nikaona hivyo, lakini nikashangaa wengine, nikashuhudia kwamba yani alikuwa na, ni kama alikuwa na mwanga. Sasa mwanga unaenda kuzimika. Unazijua zile taa zetu za sola, si ndio? Betri linavyopungua nguvu, sina na mwanga unafifia, unaenda unafifia, unaenda unafifia vile vile. Nikamuuliza, afu nikashangaa kwamba mtu ule mwanga unavyofifia kwenye utosi wake wa kichwa, wale viumbe ndio wanavyokaribia. Yani moto unavyofifia na wenyewe wanakaribia. Yani mwanga unavyofifia wako hivi, wanakuwinda muda wote, wananyata nyata hivyo. Nikashangaa, nikamwona mtu mmoja. Huyo mtu, huo mwanga ulichomoka kuanzia kwenye utosi wake na ukafunika sehemu kubwa sana. Ulizunguka kila alipokuwa akigeuka hivi, mwanga wake unatangulia mpaka huko. Na nilishuhudia wale viumbe hawakumkaribia kabisa, wala hawakumsogelea. Wakati nashangaa, nikamuuliza maana yake nini? Akaniambia hivi, je, mimi sikuahidi kwamba nitakuja kufanya makao ndani ya mtu? Nilimuuliza swali, utakuja kufanya makao kwa namna gani? Akaniambia, tazama, nilisema, niliwaambia hivi wanafunzi wangu, ninakwenda lakini tazama naja upesi. Na nikawapa maelekezo wasitoke humo Yerusalemu mpaka watakapojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Akaniambia hivi, je, Esther, unajua kama mimi nilikwisha kurudi duniani kwa mara ya nyingine kuja kuliongoza kanisa langu? Nikamuuliza ni wakati gani? Akaniambia nilirudi ile siku ya Pentekoste, na ndipo nilipoanza kuishi ndani ya watu, kwa sababu niliwaambia kaeni ndani yangu na mimi ndani yangu. Akaniambia maana halisi ya mtu kukaa ndani yangu na mimi ndani yake ndio hii unayoiona. Unaona mimi kwa sababu ni nuru, ninakaa na mtu katika Roho Mtakatifu. Akaniambia, je, ukusoma kwenye kitabu cha Warumi Biblia inasema asiyekuwa na huyo Roho wa Kristo huyo sio mtoto wa Mungu. Akaniambia watu wengi hawana uwezo wa kuishinda dunia, wala hawana uwezo wa kumshinda shetani, ni kwa sababu mimi siko ndani yao. Alisema hivi, jitieni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mtaushinda ulimwengu. Akasema hivi, huyo Roho atakapokuja kwenu, ulimwengu hautamtambua, ila nyinyi mtamtambua kwa sababu anakaa Kwenu watu wengi. Na ndipo nakumbuka aliponifundisha ya kwamba kila kunapokucha natakiwa nijipambanue. Je, Roho Mtakatifu bado yupo au nimemfukuza au nimekwisha kumwondoa kwa tabia zangu? Na ndio maana mwanadamu ni mdhaifu. Akanifundisha akaniambia, hakikisha kila kunapokucha ingia kwenye toba, omba rehema. Na ndipo aliponifundisha kuna dhambi za kuona, kuna dhambi za kuwaza. Maana yake kama nitawaza vibaya, maana yake ni wale viumbe wananilimoti niwaze, sio tena mimi. Maana yake tayari nimekaribisha mawazo yao, sio Mungu tena anayeniongoza. Maana yake ni wale viumbe. Akanifundisha akaniambia, je, ukusoma katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema mtakatifu na azidi kujitakasa. Kwa nini? Kuna watu wakishakuwa wametubu leo, na ndio maana wanabaki kuwa makopo. Unabaki kuwa kopo, hauna Yesu, hauna wokovu, na dhambi huwezi kuishinda, na dunia yenyewe huwezi kuishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishangaa nikaona wanadamu wengi wanaongozwa na wale viumbe, na wale viumbe hata hapa tumekaa wapo. Na ndio maana hapa ulipo mimi nahubiri, wewe unawaza vingine. Hebu fanya hivi. Na ndio maana hapa naeleza kuna watu yameingia hapa yametoka hapa. Maana yake wamekukamata, wameweka na midomo yao kwenye masikio. Wengine wanakuambia huyu muongo, haiwezekani. Wanakupeleka utafakari vitu vingine ambavyo havifanani na kile kilichopo kwa wakati fulani. Sikiliza, hao ni wale viumbe, tena wako kwa wingi. Ukikuta watu 100, hakikisha wale viumbe ni zaidi ya 2000. Inategemea na mtu ana roho gani ndani yake, ni kitu gani anachokifanya. Akaniambia hivi, usimuone mwanadamu anatenda dhambi na yuko kanisani. Usimuone mtu anakuwa na roho ngumu, hataki kuelewa neno, hataki kupokea mabadiliko, ni kwa sababu sio yeye. Na ndipo aliponifundisha kwa habari ya kwamba mwanadamu alipoumbwa hakuumbwa kujitegemea, aliumbwa ili aongozwe na ufalme wa rohoni. Na mara baada ya kukosea tu, mwanadamu akaanza kuongozwa na shetani, akatoka kuongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema nitamaliza haraka. Hebu naomba usimame. Nafikiri umenielewa. Hapa tunashughulika kwanza na wale wanaotumiwa sana, wanaotenda dhambi kimawazo. Alafu unategemea Roho wa Kristo akae ndani yako. Na ndio maana hata Biblia inasema kwamba hata kuomba huwezi kuomba. Paulo alikuwa anasema alikuwa anaomba kwa akili na katika roho. Mimi sijasema kwamba tusizitumie akili tulizopewa, ni haki yetu, lakini hata maombi, ukitaka kuomba maombi yenye ufunuo, muhitaji Roho Mtakatifu katika maombi yako. Ukitaka njia zako ziwe salama, muhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kwa sababu ni Roho wa Kristo pekee anayechunguza mafumbo ya siri na kutupasha habari. Nani ajuaye mafumbo ya siri ya moyo wa Mungu kama sio Roho wa Mungu? Nani ajuaye mafumbo ya moyo wangu kama sio yule Roho aliyeko ndani yangu? Haleluya. Nafikiri umenielewa. Wangapi wanaogopa kwenda jehanamu? Na wangapi wanampenda huyu Yesu? Unataka uponywe kabisa na jehanamu isiwe sehemu ya maisha yako. Nakumbuka Bwana aliniambia hivi, Esther, unaweza kuishi duniani kama uko mbinguni. Aliniambia hayo maneno. Ni kwa nini naweza kuishi duniani kama niko mbinguni? Na ndio maana hata Yesu wakati anawafundisha wanafunzi, jambo la kwanza aliwaambia, ombeni hivi, ufalme wa Mungu uje hapa duniani, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Maana yake ni nini? Mimi hapa naweza nikasimama halafu nikaishi kama mbinguni. Kwa maana gani? Ule mpango Mungu anataka sasa hivi, kwa mfano, nitolee mfano lakini ndio hivyo. Anataka kwa mfano, Mungu anataka hivi, uwanja wa ndege leo kuwepo na nini? Na mkutano, si ndio?
Ni mpango wa Mungu, si ndio? Anakuwepo mtu anayetimiza ule mpango wa Mungu. Ndo kuishi duniani mbinguni kama uko duniani. Maana yake ni nini? Mapenzi ya Mungu na mpango wa Mungu unatimizwa huku duniani. Kile Mungu anachokiamuru kule mbinguni kinaishi huku duniani, kinaanza kutembea, kinaanza kutendeka. Huko ndiko kuishi mbinguni kama uko duniani, kama uko mbinguni. Kwa yule ambaye yuko tayari kupita kutengeneza na Mungu wake, na hasa kuwakimbia hao viumbe. Pita mbele. Pita mbele. Yaani kama tu kwenye mawazo yako ni mchanganyo, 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 mchanganyo. Unajua dhambi sio mpaka ukazini, inawezekana ulishazini sana tu. Umezini sana tu na wanaume za watu, umezini sana na wake za watu. Sababu Biblia inasema mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Wangapi mnatazama wanawake na mnawavutia, mnawavua nguo, unafanya nao dhambi. Halafu wakati mwingine wewe ni mtu wa Mungu kabisa, si ndio? Sasa watu wengi wanafikiri dhambi, ngoja, unafikiri dhambi ni kwenda kutenda. Dhambi inaanzia ndani, mpaka mtu anaenda kuitenda alishatenda sana. Karibu watumishi wa Mungu. Hebu watumishi wa Mungu wanapopita hapa mbele, wewe anza kumimina moyo wako, acha kunishangaa. Inamisha uso wako, mwambie Mungu ninakuhitaji kibinafsi, kwa sababu Yesu yuko hapa, anataka kutimiza mapenzi yake chini ya jua na ana mpango na kanisa lake. Inamisha kichwa chako, anza kumwambia Baba ninakuhitaji. Karibuni.
Kama unge hesabu makosa,
Jesus.
nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa neema na rehema, hauyaoni kabisa makosa yangu. Kama hesabu makosa,
Yes.
nani angesimama? Ni nani angesimama?
Nani angesimama?
Umejawa neema na rehema, hauyaoni kabisa makosa yangu.
Ejewa. Robo shaka. Rika shaka. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja kwako tena watoto wako, tukiwa mbele za uso wako Bwana, tunaomba rehema,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba tena kwa ajili ya jioni ya leo.
tunaomba utakaso. Bwana Yesu, tunaomba rehema zako.
Kupitia watoto ambao Mungu tumesogea, mioyo yao imejielewa, imetambua ya kwamba Bwana yupo mwovu Ibilisi anayepitia mawazo yao,
Turehemu, maana watoto wako tumekutenda dhambi katikati ya mawazo yetu. E Bwana Mwokozi, tazama kwa ufunuo wa mtumishi wako ambaye amemfunulia siri za ufalme wa Mungu juu ya kanisa lako, katika kanisa la siku za mwisho, kanisa ambalo limegubikwa na uovu wa kila aina.
anawakumbatia kwa fikra zao, hata kuwaingiza kwenye hukumu, kwenye hati za mashaka. Lakini Yesu Kristo, kwa sababu ya upendo na sisi umetupa nafasi e Bwana, ili tutambue ya kwamba, ili Bwana tujue ya kwamba
Shetani amepata nafasi katikati ya maisha ya watoto wako.
katika jina la achilia mafuta yako, achilia nguvu zako tena, wakafanyike vipya, wakafunike e Bwana, watoto wapya tena, mkono wa yule adui.
Jioni ya leo Bwana, tumesikia habari ya siri, mtumishi wako amefunua habari ya jehanamu, na ambavyo ndugu zetu waliokufa jinsi wanavyopata mateso.
Lakini jioni ya leo wanaposogea mahali pako, achilia Roho wako akawe ni taa anayegusa mawazo yetu.
Jehanamu ina mateso. Kanisa la Bwana Sisi ambao bado dhambi imetukamata.
Baba, ninakuomba tena kwa Jina lako Baba mbinguni, kwa jina lako Yesu Kristo, na Bwana ukamate maisha yao, kaongoze Bwana, kaongoze mfalme, kaongoze mama huyu e Bwana, kamuongoze e Bwana, kamuongoze Kristo, maana amelijua neno lako, maana ameelewa penzi yako Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo.
Mtumishi wa Bwana amesema habari ya siri, siri za mbinguni, ya kwamba ipo jehanamu. Mtu wa Mungu, ipo jehanamu, ipo jehanamu. Wapo ndugu zetu ambao wanaunguzwa na moto jehanamu.
Achilia nguvu za kwako tena, kemea yule kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Na wewe ambaye uko hapa, dhambi imekuelemea.
Bali jioni ya leo wakafanyika watoto wapya, kwa sababu wameelewa yaliyo kwako.
Tumegundua ya kwamba sio dhambi, ni wale viumbe walioachiliwa kuzimu, na ndio maana unaenda kanisani lakini bado ni mzinzi, na ndio maana unakwenda kanisani bado unatenda dhambi, umekuwa mwongo na mchonganishi, na ndio maana unakwenda kanisani, ndoa yako haijakaa sawa sawa, si mwaminifu kwa ndoa yako, kumbe ni viumbe.
Jina la Yesu Kristo. Baba, kwa neema yako, kwa jina la Yesu Baba, ninaomba Bwana mkono wako ufinike ndani yao, bali ukafunike, bali usipeleke, kwa jina la Yesu Kristo. Hatuwezi kupata maskini. Baba, ninakutukuza, ninakubariki kwa uwezo wa Bwana, narudisha mahali pao adui anapofanya dhambi, narudisha vile viumbe ambavyo unasimama katika yao, katika pao, hatua zao, katika maongezi yao na kazini mwao.
Mwambie Mungu, ninakuja kwako jioni ya leo, ninakuja kwako, nahitaji rehema zako Bwana. Hebu mimina moyo wako mbele za Bwana, hebu mimina mbele ya moyo wako mbele za Bwana.
Bwana wa majeshi, tena kwa jina la Yesu Kristo.
Mwazimishe Mungu, mwambie Bwana, jioni ya leo amenijulisha habari ya siri.
Bwana, kaachilie nguvu ya kwako Baba, ninasimama nikakemea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuomba wewe Bwana, kwa mkono wako kawatamie sasa leo katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, ni siri za ufalme, ni siri za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu, tunakuja kwako sisi pamoja na watoto wako, hata sisi makuhani Bwana tunanyenyekea kwako, maana neno lako linasema Walawi walijitakasa kuliko makuhani.
Baba, ninakubariki Yesu, ninasema maana asante kwa kuwa wewe Bwana utarejea, ni katika jina la Yesu Kristo. Nasi Bwana tumekuja, tunanyenyekea kwako, maana tunajua Bwana uzima upo kwako.
Hata jioni ya leo watoto wako wanapomimina mioyo yao, wanapojiosha na kujitakasa mbele za uso wako Bwana, hata sisi makuhani tunasimama kwako Bwana, tunaomba rehema zako, ukaturehemu Bwana, ukatutakase Bwana, ukatuoshe Bwana, ukatusafishe Bwana.
Jina la Yesu Kristo. Baba, ninaombea baraka, naombea uzima, naombea ushindi, naombea Bwana kweli kwako wale jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu ya upendo wako. Baba, ninasema asante kwa sababu ya neno lako. Baba, ninasema asante kwa sababu ya neno lako la uzima. Hata nasi Kristo tumekiri ya kuwa kila mmoja ananyemelea hatua ni kwa jina la Yesu Kristo.
Tunashuka chini ya miguu yako Bwana, tunahitaji rehema zako, tunahitaji rehema zako, tunahitaji rehema zako, tunahitaji rehema zako.
Ninawapisha ni kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo ninawapisha, bali imeandikwa wakaushinda ushinda na kudawa kwa mwana kondoo.
Rehemu kanisa lako kwa damu yako ya thamani, maana mtumishi wako amesema ikiwa bado hatujafa tunayo nafasi ya kutubu, tunayo nafasi ya kufanya matengenezo.
Damu yako Jehova hata jioni ya leo, bali kuja mbele zako kwa ajili ya uzima
Na siye Bwana, katika injili ya siku za mwisho, kanisa pamoja na matengenezo ni injili ambayo watoto wako tumeipokea.
salama Bwana. Asante kwa upendo wako. Asante Yesu Kristo. Mungu ninakubariki. Yesu nasema asante katika jina la Yesu Kristo.
Tunahitaji Bwana Yesu ukalitengeneze kanisa lako, ukalitakase kanisa
Baba, asante ni kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu.
lako, damu yako ya thamani ikatutakase, damu yako ya thamani ikatusafishe.
Baba, simama mwenye mfalme, simama mwenye nguvu, mwenye nguvu, simama mwenyewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Safisha watoto wako. Robo shakarabashanda rikalama karebo sekete rikarabashanda ramaseke oliteke rabakoria.
Asante mfalme wa mbingu na nchi, asante Bwana wa Bwana, asante mfalme wa amani, asante Jehova Yire. Bwana Yesu, tembea nami, achilia nguvu yako, achilia nguvu yako Bwana, achilia nguvu yako Bwana.
Yesu Kristo uliyelinunua kanisa kwa damu yako, tunaomba ukatutakase, tunaomba ukaturehemu.
Roho Mtakatifu akafanya operation katika jioni ya leo, katika jioni ya leo.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tukiwa tumetulia katika uwepo wa Mungu, wote sema e Bwana Yesu.
Yesu Kristo, endelea kuwakomboa watu wako Bwana, endelea kuvunja na kuharibu kila ina roho ya katika jina la Yesu.
Sema kwa nguvu, e Bwana Yesu.
Haleluya. E Bwana Yesu,
Sema e Bwana Yesu, tumesikia ujumbe ulioutuma kupitia mtumishi wako.
Bwana Yesu, tumesikia ujumbe ulioutuma kupitia mtumishi wako.
Umeleta ujumbe unaosema siri za mbinguni.
Leta ujumbe unaosema siri za mbinguni.
Umetufunulia siri ya kwamba mbinguni kuna ufalme wa Yesu na kuna jehanamu ya moto.
Umetufunulia siri ya kwamba mbinguni kuna ufalme wa Yesu na kuna jehanamu ya moto.
Umetufunulia siri ya kwamba wako ndugu zetu waliokwisha kufa nao wako jehanamu, lakini siri hizi Bwana tumezijua ili tufanye matengenezo.
Umetufunulia siri ya kwamba wako ndugu zetu waliokwisha kufa nao wako jehanamu, lakini siri hizi Bwana unazijua ili tufanye matengenezo.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kupitia damu yako ambayo msalabani ulimwaga ukatununua na ukatukomboa, lakini sasa pamoja na ukombozi mavazi ya wokovu wetu yamechafuka.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kupitia damu yako ambayo msalabani ulimwaga, ukatununua na ukatukomboa, lakini sasa pamoja na ukombozi mavazi ya wokovu yamechafuka.
Dhambi
Tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi. Tunahitaji Bwana Yesu ukatusamehe, ukaturehemu.
ukatusamehe, ukatutakase, ukatusafishe, ukaturehemu. Tutakase Bwana Yesu, tusafishe Bwana Yesu mavazi ya wokovu wetu yaliyochafuka kwa kukutenda dhambi.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, umetufunulia siri ya kwamba inatupasa tutubu kabla tujafa. Tunapokufa hakuna nafasi ya toba. Bwana Yesu, kanisa lako tunaomba toba, ukatusamehe, ukatutakase, ukatusafishe, maana tumekutenda dhambi katika kuwaza, katika kutenda. Bwana Yesu, tunaomba ututakase, tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase. Damu yako uliyoimwaga Kalvari, damu yako iliyotuokoa na ikatusafishe mavazi ya wokovu wetu. Ndio, ukiwa umetulia mbele za Mungu, hebu tafakari sasa, mambo mangapi umemtenda Mungu dhambi? Hebu fikiria kama ungekufa leo, hiyo jehanamu iliyofunuliwa kwako, je, isingekuwa ni halali yako? Tafakari sasa katika uwepo wa Mungu, alafu unaweza kujiachilia mbele za Bwana, unaweza ukalia mbele za Bwana, ukamwambia Mungu.
Yes.